Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwenye uchaguzi mkuu ambao ulifanyika nchini Kenya, msanii Bahati alikuwa ni miongoni mwa wagombea kwenye kiti cha ubunge eneo la Mathare, licha kuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo wengi walikuwa wakitegemea baada ya kushika nafasi ya tatu, huku ama mbunge ambaye aliteuliwa akishika nafasi ya kwanza kwa kura 28,000 na alifahamika kwa jina la Anton Oluchu. Nafasi ya pili ilienda kwa mtu ambaye anaitwa Bilian Ojiwa ambaye yeye alipata kura 16,912 na nafasi ya tatu ikienda kwa Bahati ambaye yeye alipata kura 8,166. Na baada tu ya matokeo kutangazwa, msanii Bahati akawa kimya kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye mitandao yote ya kijamii kuposti chochote, lakini sio hivyo tu, atakuwa pia in public, na alikuja kuonekana tu kwenye moja ya sherehe ya mtoto wake ambaye alikuwa anatimiza miaka kadhaa, licha kwamba walifanya party, lakini hata kupost kumuishi kwenye ukurasa wake wa Instagram na ikuishia hapo. Tangu mwezi Agasti uchaguzi umefanyika mpaka umeisha, matokeo yametoka, huyu jamaa hajaonekana kabisa, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea. Ni mtaalamu wa kuitumia vizuri sana mitandao ya kijamii ama kutokea kwenye public, kwenye events na kadhalika. Na kwenye ukurasa wa Instagram mke wa Diana Marua amekuwa tu more energetic kama ambavyo ilikuwa mwanzo, na imeweza kutengeneza baadhi ya sintofahamu kwa mashabiki na watu ambao wanamfuatilia Bahati, ni nini ambacho kipo behind. Sasa over the weekend Diana Marua alifanyiwa surprise ya baby shower, ambapo mashabiki zake ambao wanakuwa wanamfuatilia live, ambapo anakuwa live kwenye akaunti yake ya YouTube, wali organize party na kisha kumwalika kwenye moja kati ya mkutano, kutokana kumbe ni ambassador moja ya kampuni. So alipokuwa ameenda kule, from nowhere wako wamemsurprise kwa hiyo sherehe ambayo ilifana sana. Sasa waandishi wa habari pia walikuwa wamealikwa katika hiyo event, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa Diana Marua ni kwa nini msanii Bahati kwa sasa haonekani in public ama hata kuitumia akaunti yake ya Instagram, na jibu ambalo Diana Marua amewapatia waandishi wa habari ni kuwa tusubiri tuone, licha kwamba yupo nyumbani, yuko naye pamoja, lakini ataonekana tu. Yani hapa ni kama ameweza kuwatoa wasiwasi mashabiki pia wa msanii Bahati ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini kwa sasa jamaa haonekani ama kujihusisha kabisa kuendeleza ule ukaribu ambao amekuwa nao kati yake pamoja na mashabiki.